Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Nilijua kwamba hutaweza kufika, Lamek.
Nahisi utakuwa umenisahau. Mimi sio mwanaume mwenye maneno mengi. Siku zote kwangu matendo yana sauti kubwa sana kuliko maneno. Ila you're still looking gorgeous. Bali nina wasiwasi na mwanaume yule naye bado hajajua thamani yako.
Umekuja kumkandamiza mwanaume mwenzio na kujipaisha wewe au?
That's not my intention. Ila siku zote ukweli ukizidi akili, kupuuza ni dhambi.
Unafikiri sikujui vizuri eh? Lamek, nakujua kushinda hata wewe mamako mzazi aliyekuzaa. Acha kujiongezea chumvi.
Tuachane na hayo. Ila nilitaka kujua tu kwamba hauna hasira tena na mimi, japo tunaweza kupata wasaa, tukapata kinywaji pamoja. Mathalan kama zamani.
Nitakwambia ikiwa nikiona kuna usahihi wa mimi kufanya hivyo, nitakupa feedback.
Okay then, wacha nikupe nafasi uendelee na kazi. Once again, thanks for accepting my little token.
You're welcome.
Samahani madam, haikuwa nia yangu.
Usijali Sinta, ni mimi mwenyewe ndio nilimruhusu aingie ndani. Ila next time hakikisha unaniuliza kwanza, sawa?
Sawa madam, nitazingatia hilo.
Na nakumbuka the other day uliniambia kwamba unataka tuzungumzie swala lako la makazi. Unaweza ukaketi hapo chini tuongee.
Kwa sasa hilo sio tatizo tena, maana nimeshapata sehemu ya kuishi.
Umepata sehemu ya kuishi, Sinta? Kumbuka wewe ni mgeni katika mji huu. Imekuwaje umepata makazi haraka kiasi hicho ikiwa hujapokea hata mshahara wako hata wa mwezi mmoja?
Kuna boyfriend wangu nilikuwa sijaonana naye, ila kwa sasa nimeonana naye, kwa hiyo ndo tunaishi pamoja.
Una uhakika hatobadilika eh? Kwa sababu mji mzito huu, Sinta.
Sidhani kama inaweza kutokea hivyo madam.
Sawa, hayo ni maisha yako, una maamuzi na maisha yako. Na ikiwa imetokea mkagombana au mkakorofishana kwa namna yoyote ile, usisite kabisa kuja kuniambia, maana majibu ya leo yasikufanye ukawa mtumwa wa uoga kwangu.
Okay, haina shida madam.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Habari yako dada?
Salama, karibu, nikuhudumie nini tafadhali?
Bila shaka nitakuwa nimemkuta Mr. Jordan.
Oh, yes, umemkuta. Ila ungeniambia tu mimi shida yako nikakuhudumia bila hata kukutana naye mwenyewe.
Asante, nashukuru kwa ukarimu wako, lakini shida yangu inahitaji moja kwa moja nimuone yeye. Kwa hiyo nikuombe tu mwambie Mr. Davis amekuja kukuona.
Okay, basi feel free hapa, ngoja nikamwambie.
Asante.
Mimi nikajua utakuwa mbali sana maana nilishajiandaa kukusubiri zaidi ya nusu saa.
Mimi ni kawaida yangu kuwahi kwenye miadi, na ukiniambia tunatakiwa tukutane saa 10, basi saa 9 na dakika 47 au na dakika 57 mimi nakuwa eneo la tukio. Lakini Sinta, nataka ujue kitu kimoja, wewe ni mtu muhimu sana kwangu, ni mtu special sana kwenye maisha yangu. Kutokana na hilo tu itoshe kukuambia kwamba lazima mimi niwahi zaidi ya muda wangu wa kawaida.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia unanipeleka mimi nyumbani afu unaendelea na mihangaiko yako au ndio siku yako inakuwa imeishia hapa kwa leo tunakuwa pamoja?
Sinta, aisee, siamini ninachokiona. Ina maana huyu
Ndio boyfriend wangu madam.
Are you serious? Hivi Sinta, una akili kweli? Una akili kichwani mwako? Huyu takataka. Yaani huyu kijana ndo boyfriend wako?
Lakini madam, sijaona sababu ya kunikashifu. Eh? Ukizingatia haya ni maisha yangu binafsi na naamini kabisa kwamba hajavuruga utaratibu wa kazi yako. Sasa kuna haja gani ya maneno yote haya?
Ebu funga domo lako chafu. Sawa? Sizungumzi na wewe kizibo cheusi. Nazungumza na huyu ninayemfahamu.
Lakini madam, mimi mbona sioni tatizo lake kufanya kazi hii?
Ajabu. Ajabu kabisa, ajabu.
Nisikilize nikwambie kitu. Hamna tatizo kabisa yeye kufanya hiyo kazi. Wewe unamjua huyu Sinta? Sasa nikwambie mapema, kama ukiendelea kuwa na hii takataka, sahau kazi kwangu. Yaani katafute sehemu nyingine kabisa, ofisi nyingine ukafanye kazi.
Lakini madam, mimi sioni kosa langu. Mbona nafanya kazi zangu tu vizuri?
Nisikilize nikwambie kitu. Tena unisikilize kwa makini. Nakwambia hivi, kama unaondoka na hii shombo, kazi kwangu sahau. Yaani futa kabisa kwenye akili yako.
Razia, kwanza unatakiwa kujua kitu kimoja. Lile tatizo lako la kuuzwa kwa nyumba hata kwa upande wangu linigusa sana. Ukizingatia hasa anayehusika ni mtu wangu wa karibu. Lakini kuanzia hivi sasa ninavyozungumza utarudi katika ile nyumba yako wakati naendelea kupambana umiliki urudishwe.
Unajua bado niko njia panda Jordan, eh? Ilikuwaje kwani?
Ngoja nikuweke wazi. Unajua nilipoona kuna ugumu kuzuia nyumba yako ile kuuzwa, niliamua kutumia busara tu nikaacha iuzwe. Lakini baadaye nikatumia mipango ya kimjini mjini. Akapanga huyu bwana katika nyumba ile ile kwa lengo tu kwamba baadaye irudishe kwako. Unajua siku zote vita nzuri upigane kwenye uwanja wa mapambano na sio sehemu nyingine yoyote.
Sawa, lakini kule ambapo nimeshapalipia tayari itakuwaje?
Hicho tutajua kitu gani cha kufanya, lakini kwa sasa hivi tu unatakiwa urudi katika ile nyumba. Mr. Davis.
Yeah, by the way, ufunguo nimekuja nao. Kwa hiyo anaweza kwenda kurudi sehemu aliyozoea kuishi.
Vizuri sana. Na mimi sasa funguo hii Bwana Davis, wacha nimpe muhusika, eh? Kuanzia sasa hivi na muda wowote unaweza kurudi pale nyumbani wakati nikiendelea kupambana. Nikuahidi tu muda si mrefu nitapambana kadri ya uwezo wangu, umiliki urudi kwenye mikono yako.
Nashukuru sana Jordan, sijui hata nikulipe nini kwa hiki.
Hakuna zaidi ya shukrani tu Razia.
Kuna kitu gani kinaendelea hapa? Mr. Davis, I'm asking you Mr. Davis. Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana vinatufanya tusonge. Nasikitika kukuambia kwamba hili pia ni mojawapo. Samahani, na shughuli ya kitaifa ambayo inabidi nikaifanye. Natakiwa niondoke.
Wait a minute. Wewe si ulisema ya kwamba hapa mjini umehamia tu na familia yako ipo hotelini na kusubiri? Ina maana ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Unapigilia mstari kwenye jibu. Kwa hiyo nishakwambia usinipotezee muda. Nina shughuli ya kitaifa ambayo natakiwa kuifanya. Mr. Jordan, naomba niondoke. Asante sana.
Okay.
I cannot believe my eyes. Hivi haya yote yanayotokea yananikuta mimi Abigail au baby? Hivi hii picha ninayoiona hapa, eh? Sio kama unaniaminisha that kuna kitu kinaendelea between you two.
Abigail, hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya utu. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nafanya haya yote kwa ajili yako wewe hapa. Unajua haikuwa sahihi kabisa wewe kumwadhibu mwanamke mwenzako mwenye mtoto mdogo aanze kuhangaika katika majumba ya kupanga eti kwa sababu tu ya mme wake yule mpuzi mjinga asiyekuwa na akili.
Is that so? Kwa hiyo baby, ulifanya hayo yote uliyoyafanya kwa ajili yangu, si ndio? No, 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 no. That's not true. Umefanya hivyo kwa sababu ya hisia zako kwake.
Abigail, wacha nikuweke sawa. Unajua wewe ndio mhusika katika mauzo ya ile nyumba ya Razia, na kiukweli kabisa niwe mkweli kwamba tukio lile hata kwa upande wangu lilinigusa sana.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka mikono miwili kwenye kiwiliwili? Hii ni kwa maana kwamba mkono mmoja unapochafuka basi mwingine kuosha ule mwingine na maisha mengine kuendelea. Hicho ndicho nilichokifanya mimi.
Kwa hiyo Unachotaka kuniambia hicho ndio ulichokifanya wewe, sio? Sasa let me tell you something. Nitakapoondoka kwenye hii ofisi yako, yani when I step out of your office, ujue nitaondoka na hii picha. Hivi kwa nini unanifanya nijione kama vile nimekosea sana kuingia kwenye maisha yako? Jordan, yani kila siku ni wewe, wewe, wewe. Yani ni kama dunia inazunguka katika duara lako tu.
Abigail, ukiondoka na picha nyingine kwenye kichwa chako, yani hilo litakuwa ni kosa lingine kimkakati. Lakini ukikaa ukifikiria kwa makini zaidi, utajua mimi na maana gani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote maisha haya ni mzunguko. Ukimfanyia leo baya mwenzako, yani hauwezi kujua kuna siku za usoni unaweza kumhitaji. Na siku zote baya hufutwa kwa jema. Narudia tena na kusisitiza, nafanya haya kwa ajili yako wewe Abigail.
Okay. Wewe endelea kukariri maneno yako kama tape recorder. Excellent. Lakini kaa ukijua kwamba hili halijaishia hapa. Yaani laiti kama ningejua wewe ni mtu aina gani, nisingefanya ile effort niliyoifanya kukusaidia kuipata ile nyumba.
Pole kwa hilo. Lakini sioni kama kuna tatizo. Ulitimiza wajibu wako, biashara ilifanyika, hapakuwa lazima wa mimi kwenda kukaa pale. Au
Kitu kinachonifanya ni kulaumu wewe kaka, sawa, ni kile kitendo ulichokifanya. Yaani umenifanya mimi nionekaneje sijui, umenifanya nionekane mtu wa ovyo kweli kweli.
ulitakiwa kufikiria kabla ya kuamua kusimamia biashara. Ya, ungeonekana mwenye busara zaidi kuliko hayo unayofanya sasa hivi. By the way, ukweli wa kilichotokea hautokaa ukasahaulika. Excuse me, I have to go.
Yaani nimeonekana mjinga, mjinga, mjinga. Siamini haya yote yananitokea mimi Abigail.
It's like kama umenihurumia kwa kitendo ambacho kimenitokea huko nyuma. Maybe kama ungependa tuendelee hivi.
Nadhani tukianza kukumbuka aliyopita hatutokaa tukajenga.
Naenda nyumbani kwangu. Tayari nilishapewa hati yangu ya nyumba.
Mimi nilichokuwa nakitaka kutoka kwako wewe kuishi ukiwa huna wasiwasi na makazi, ili akili yako yote elekezee kwenye kazi tu.
Lakini huoni unajiumiza we mwenyewe? Ukikerwa ukabaki na kero moyoni, huwezi kupata faraja, utaumia tu.
Sitoridhika kuona mama yenu akiwa anaendelea kuteseka vile. Yale sio maisha yake.
Tandi Tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa na